Yeah. Hakuna S bila O, L bila O. Mwingine aitwa Thang bila solo, shupavu awajibike kama Polo. J Afande ni ukuta wapi chochora, hakuna S bila
Mtazamo ni ngoma ambayo wengi wanajua ipo katika albamu yake ya kwanza Afande Sele, na ni ngoma ya Afande Sele, lakini ni ngoma ambayo kila msanii alioshirikishwa
mwingine aitwa Thang bila solo, shupavu awajibike kama Polo. J Afande ni ukuta wapi chochoro, yona gani ileta imeleta
ameandika verse yake mwenyewe, na
na marapa katuni tungo tata
umeona bwana, na kama unavyojua ni ngoma ambayo katika hip hop ni ngoma ambayo ime hit sana, na ni collab ambayo mpaka leo hii ina heshima, watu ikipigwa wanaipenda na wanakubali ujumbe uliokuwepo katika ile nyimbo. Umeona, idea ni kwamba Afande alisema bana, naomba nikushirikishe, nakumbuka upande wangu kwenye nyimbo yangu inaitwa Mtazamo, kila mtu anaongelea mtazamo wake na nini kinachoendelea kwenye hii fani. Na nakumbuka by that time wananiambia ilikuwa kuna kama utata sasa, nani aanze verse ya kwanza, yani kila mtu kama ana hofu ya mwenzake. Na kwa kweli ilikuwa Afande kasha rekodi verse, nafikiri na Professor Jay alikuwa asharekodi kama bado mimi. Nakumbuka nilitumiwa beat na majani. It took me like 2 days or 3, umeona, kuandika mistari yangu, umeona. Nikapiga simu nikamwambia bwana, mimi niko tayari. Nikapewa tarehe ya kwenda kurekodi, nikaenda zangu. Kwa hiyo nilivyorekodi sasa verse yangu, mambo kidogo yakawa yamebadilika, yani mtazamo wa nyimbo sasa ikawa imekwisha kuwa na uzito na ushindani fulani. Kwa hiyo wapo baadhi yao ambao walibidi wabadili sasa, wabadili verse zao waandike tena upya, umeona, ili waende warekodi sasa na kupata kitu kilichokuwa bora kabisa katika sanaa yetu. Na kwa kifupi ilileta hamasa kwa sababu kila mtu sasa ilibidi aandike verse ambayo itakaa mule vizuri, umeona. Na ndio maana ni moja ya kazi ambayo ni bora sana, lakini mwisho akaja kuamua verse yangu mimi ndio hiyo hiyo ya kwanza, na ndio ikawa hivyo. Na chorus akapiga Professor Jay. Kwa chorus ni ubunifu wake mwenyewe Professor Jay, umeona. Kwa hiyo Afande mule kaeka verse yake, chorus Professor na verse yake, na mimi nimeweka verse ya kwanza ile. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi historia ya nyimbo ya Mtazamo, jinsi ilivyokuwa na ilivyotengenezwa kwa ninavyokumbuka mimi.
Mnapokaa mnapenda kusengenyana, mnapenda kutetana na mnapenda kulumbana. Mimi naogopa sana kwa jinsi ninavyoelewa, mwishoni mtatukanana, ama inawezekana mwishoni mkaja chinjana. Na wote tuna rap tuonekana tuna maana. Wapi ilipo tarabu ilikuja kwa kishindo, tawagumu walishosudu kwa ajili ya malumbano, mwishoni kafa kibudu. Shabiki piga simu, changia mawazo yako.